Sasa Godson Karigo, nataka utupe mwongozo sisi Watanzania wengine tunaenda na swaga vipi Jumanne ile Mkapa ile iwe na vibe, umeona bwana, kiasi kwamba wawekezaji wajue kweli leo Watanzania wamekuja na shughuli moja tu kutusapoti. Nyinyi supporters ndio kiongozi wa hamasa. Hebu tuambieni.
Nashukuru. Jambo la kwanza kubwa kabisa, tunatakiwa tujitokeze kwa wingi uwanjani pale. Silaha ya kwanza kabisa kabisa, na hata watu wanaoringa katika uongozi, tuseme rais anayeringa Mama Samia ana watu milioni karibu 70. Huwezi kumlinganisha na rais anayeongoza watu milioni 2-3, itakuwa anakosa nguvu. Kwa hiyo tunatakiwa tuje kwa wingi sana. Lakini la pili, silaha ya pili kabisa muhimu, tunatakiwa tufanane. Maana yake ni nini? Wote tuvae jezi ya timu ya taifa ya nyumbani.
Na mzigo upo sana, ni the only one.
Na Sunderland ameshusha na bei. Ana mzigo mkubwa na ameshusha bei. Jezi imeshuka mpaka shilingi 20,000 kwa bei ya jumla. Kwa hiyo sioni sababu ya nini Watanzania tunaenda uwanjani, tunaenda kusapoti timu ya taifa, alafu mtu kavaa kitu ambacho hakielezi kwamba anaenda kufanya nini. Niombe sana katika sekta hii. Mheshimiwa Rais Mama Samia tumemweka hapa si kwa sababu ya kubahatisha. Tumekwenda kwa heshima kubwa sana Kongo.
Ndio.
Achana safari zingine tushakwenda, mama ametupatia usafiri. Lakini juzi tumekwenda Kongo, tunatua pale na Boeing 737 Max 9. Bana, mtambo wa hatari, mtambo wa hatari kabisa. Mpya unatua pale. Tunashuka kwenye ndege, wachezaji na viongozi na sisi mashabiki, watu wanaanza kushangaa, hii timu ni Amerika au timu ya wapi?
Nashuka ndege naenda kaosh.
Shuka ndege inaenda Kaoshi na paki na tusubiri mashujaa wapigane iwarudishe nyumbani. Tunakwenda pale sisi siku ya kuondoka, tunaondoka na mtambo watu hata yani vitu vya kutisha. Mama ametisha sana.
Sana sana.
Lakini mama katia hamasa na pesa. Sasa viongozi wengine ambao wanamsaidia mama wanatakiwa walione jambo hili, ikiwezekana hata waajiri mtu kama Mheshimiwa Chalamila, mkuu wa mkoa, akanunue jezi Sunderland awape wafanyakazi ofisini kwake, na ingependeza itoke basi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa pale
Yaani mimi naomba nichangie wazo lako. Kwa alichokifanya mama, hawa wakuu wa wilaya za Dar es Salaam peke yake hawatakiwi kulala.
wa wilaya
Yaani sasa hivi sijasikia wao ndio walitakiwa kuanzisha hizi hamasa za kiwilaya kwa wilaya.
kabisa kabisa kabisa.
Hii kaini mama katoa ndege afu umekaa ofisini jamani.
Na mama anatoa mpaka na pesa, mama ananunua goli,
Yani itakuwa yani huko yani hizi wilaya zote wafanye hamasa za kiwilaya wilaya kwamba tunajiandikisha na kwenda kuishangilia timu. Endelea.
mama ametoa ndege, mama anatoa pesa, goli moja mama analinunua kwa pesa nyingi vibaya sana. Yaani sasa hivi mama ni kama vile wanasema bosi kavurugwa, yaani anatoa hela kama vile
Anataka ushindi tu, anataka Watanzania wafurahi tu.
anataka ushindi. Sasa ushindi FIFA wanaeleza kabisa wazi, mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani, na ndio maana kuna neno linasemwa home ground advantage. Home ground advantage maana yake ni kwamba ukiwa nyumbani una support ya mashabiki wako, wamevaa jezi wote mmefanana. Niliona mfano wa kutisha kabisa katika nchi ya Ivory Coast. Bwana, wale watu siku timu yao inacheza nchi yote inakuwa orange, wa mji mzima. Sasa tuna wakuu wa wilaya, tuna wakuu wa mikoa, tuna mataasisi mbalimbali. Kwa mfano kuna ndugu yangu Msekela huku CRDB, kuna dada yetu ule Zaipuna wa NMB. Watakiwa wanunue jezi wawape wafanyakazi siku ile, hata ikiwa na hiyo ndio mimi nimeiona South Africa.
Kweli.
South Africa siku timu yao inacheza kama
Tuhamasishane, tusubiri mwishoni mechi ya mwisho. Yani huu ndo yani lazima sawa sawa.
eti mechi imeshakuwa crucial ndio tuna nini. South Africa siku ya mechi, mechi day ikiangukia siku ya kazi, mpaka jaji mahakamani anavaa jezi ya timu yake ya taifa, alafu anatia joho la ujaji juu.
Sawa.
Ukienda hospitali unamkuta dokta kavaa jezi ya timu yake ya taifa, katia joho la dokta juu. Ilitakiwa hii jambo lifanyike, na ninawaomba viongozi kumsapoti mama, sio kwa mdomo eti tunamsapoti mama.
Sawa sawa.
Hapana, toeni hata hela.
Sawa sawa.
Watu wengine labda hawana hela, nunueni jezi kwa Sunderland, wapeni wafanyakazi wenu, itoke mabasi hata hapa Kibaha, sisi makao makuu ya mkoa wa Pwani, yatoke mabasi.
Vizuri sana. Ujumbe umefika.
Najua ndugu yangu Makonda Makonda ndio alitusaidia sana. Hao vijana wote wana pasipoti kubwa. Ndio alituchukulia pasipoti kubwa wakati akiwa mwenyekiti.
Na wewe muongo, na wewe
Watu wana pasipoti kubwa. Wanasafiri popote duniani hao. Alituchukulia pasipoti. Najua atatoa basi Arusha akimaliza mbio zake hizi za Land Rover. Atatoa basi la kuleta washabiki.
Sawa Godson Karigo, vizuri sana.